Iko kitu nataka kueleza nyinyi. Munaona hii drama yote inafanyika hapa? Wanajua hawaniwezi. Wanajua kuniweza nayo wanajua hawaniwezi. Lakini iko kitu, iko ukora wanataka kufanya. Na hiyo ukora ndo nataka niambie wananchi wa Isiolo wakuwe macho sana. Ile ukora wanataka kufanya ni moja tu. Wanataka kupora mali yenu. Na hiyo mali venye wanataka kupora, wanataka kupitiza budget ile mbaya kupitia Spika Bonoko, kwa sababu wamezoea vitu ya kuforge, wapeleke kwa COB waanze kuiba pesa hapo. So mimi naeleza nyinyi wananchi wa Isiolo, hiyo pesa ni yenu. Hiyo pesa si ya governor, hiyo pesa si ya speaker, hizo pesa ni zenu. Kwa hivyo kiti yangu msipiganie, kiti yangu mimi najua venye ya kupigania. Hakuna mwanaume atakuja kukalia. Hakuna mwanaume atakuja kukalia. Hiyo naye napea nyinyi hakika. Hakuna. Ile kitu mnachunga kuanzia leo ni budget. Ni budget. Wasisneak hapa usiku wapitize hiyo budget. Lakini hata wakipitiza, mimi kama spika ule amechaguliwa nimeandika mabarua kila mahali. Na tutahakikisha hawajatoa hata sumni ya pesa ya Isiolo. Ile kitu ingine, juzi walikuja kwangu kuchukua gari. Lakini wakati walikuja kuchukua hiyo gari, nilikuwa na gari 5 kwa boma yangu. Mimi sijaona gari hapa. Gari ya serikali si gari ya kwanza ile nimekuwa nayo. Mimi mwenyewe niko na magari zaidi ya 10. Kwa hivyo mambo ya kunitisha na kunichukulia gari hiyo haitawezekana. Mimi hiyo bendera hata wakichukua gari, hata kama nitaweka kwa tuktuk nitaitembeza. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi ati gari inachukuliwa nini, hapana. Magari ziko. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo yote, hizo mipango zote ni ya kuua nyinyi moyo. Kwa sababu waliona juzi nyinyi watu wa Isiolo mumejitokeza mka make statement. Sasa wanatafuta ukora ya kuua nyinyi roho. Mimi sitakufa roho na najua nyinyi pia hamtakufa roho. Kwa hivyo mkalie hapo, sisi tumeripoti leo assembly, tunaendelea na committee meetings, waheshimiwa wataendelea na kazi yao kama kawaida, lakini nyinyi pia mkae pale ngongoje ile fisi asiingie. Sawa sawa. Kwa sababu ikikaa ni kama sheria haifanyi kazi, then Article 1 ina take effect. Article 1 inasema we the people, si ndio? Ni wananchi ndo wanachukua hiyo amri. Asanteni sana.